Kwa majina naitwa Cynthia Kolimba, nimetoka taasisi ya Jenga Hub. Taasisi ya Jenga Hub tunatoa mafunzo ya kidigitali na teknolojia kwa wanafunzi wa mashule ya msingi, shule za government na private, pamoja na tunashirikiana na wadau wa elimu, wazazi na walimu. Kwa hiyo kama inavyojulikana, siku ya leo ni siku ya mtoto kike duniani. Na kauli mbiu mwaka huu ni kizazi cha kidigitali ni kizazi chetu. Na kupitia mafunzo ambayo sisi tunayatoa kama Jenga Hub ni mafunzo ambayo yanatumia ubunifu wa kidigitali kwa kuwawezesha wanafunzi na watoto kujifunza masomo ya kidigitali kwa ajili ya matumizi yao ya baadaye na maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo na kwa bahati nzuri leo tulikuwa tuna mwanafunzi wetu mmoja katika taasisi yetu ambaye amewakilisha kutoka shule ya msingi ya Msasani A na amefanikiwa kupata cheti kwa mafunzo ambayo amejifunza na ubunifu ambao alikuwa anaufanya wakati amepitia mafunzo yake. Yeah.
Na kulikuwa na watoto wangapi labda?
Kwenye watoto ngapi waliochaguliwa? Wanafunzi watoto wa kike ambao wamewezeshwa na kupewa cheti leo 11. So kati ya watoto 11, mmoja wapo ametokea Jenga Hub, shule ya msingi Msasani A. Na huyu ndiye mwanafunzi wetu ambaye amewakilisha leo wanafunzi wenzake ambao tunawawezesha kujifunza masomo ya kidigitali ili kuwa wabunifu bora, na ni mtoto wa kike wa kidato cha darasa la 5 akiwa na mwalimu wake ambaye anamsaidia kutafsiri lugha kwa sababu ni watoto ambao ni special care.
Sawa, tuzungumze kidogo na mwalimu. Hongereni sana kwa sababu katika watoto 11 nimesikia mmoja ni mwanafunzi wako.
Asante.
Tunataka kujua wewe umeipokeaje hii. Najua unajisikia vizuri of course. Tunataka kufahamu sasa unaipokeaje na inaleta nini katika shule yenu.
Kiufupi tuna furaha kubwa sana kwa sababu shule yetu ambayo inatoa mafunzo kwa watoto ambao ni wenye ulemavu wa kutokusikia au tukasema viziwi, walemavu wa masikio, Judith ameweza kufanya vizuri katika masomo ya kidijitali na TEHAMA na pia kutumia mazingira ili kutatua changamoto katika maisha na mazingira anayoishi. Amekuwa ni mtoto wa pekee sana kuwasaidia watoto wengine, amekuwa mbunifu. Hata wakati ukimfundisha masomo ya sayansi, kwa mfano masuala ya nishati, namna ya kutumia joto au kubuni kutumia joto ama juu, nishati ya jua, nishati ya joto, nishati ya sumaku na kadhalika, ameweza kufanya kwa uzuri sana. Lakini zaidi pia ameweza kushiriki katika masuala ya teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo anaitumia vizuri, anawezesha wenzake pia kuitumia vizuri. Kwa hiyo najisikia furaha.
Sawa, walikuwa wanatumia vigezo gani kuwapata hawa wanafunzi ambao wanafanya vizuri?
Walikuwa wakijaribu walikuja kwenye club zetu pale shuleni na wakatoa mafunzo na maswali ambayo walimfanya yeye aweze kufanya vizuri, lakini pia walifanya practical ambayo ilimsaidia yeye kufanya vizuri.
Tulivyosikia Judith ana matatizo kidogo ya kusikia.
Sio kidogo.
Yes, ana
Yeye ni mtoto maalum, yani ni mtoto mwenye mahitaji maalum, kwa maana kwamba ni kiziwi.
Okay. Okay, sawa, ni kiziwi. Tunataka tufahamu unawasiliana vipi na Judith?
Tunatumia lugha ya alama ambayo ni lugha sanifu sahihi katika ufundishaji darasani. Mimi kama specialist teacher nimesoma na kutumia hizo sign language, kwa hiyo tunaweza kuwasiliana vizuri darasani tunapokuwa tunajifunza.
Okay, sawa. Mimi nataka nimpongeze Judith kidogo. Nifanyeje labda Okay, Judith, mambo?
Karibu ongea naye.
Tuambie umepokea cheti kama mwanafunzi ambaye kafanya vizuri. Anaonekana mwalimu huku. Kama mwanafunzi ambaye kafanya vizuri, umeipokeaje wewe kwa kama mwanafunzi?
Anasema mimi kama mtoto wa kike, yeye kama mtoto wa kike anajisikia vizuri kupata cheti. Yeye kama mwanamke amefurahi sana kupata hicho cheti, na kama mtoto wa kike ana furaha sana, ina maana atawasaidia hata wasichana wenzake kuweza kuongeza juhudi katika masuala matumizi ya TEHAMA ya digitali.
Okay, sawa. Wasichana au wanafunzi wengi, watoto wengi hawana uzoefu sana kwenye mambo ya teknolojia kama yeye alivyofanikiwa. Atawasaidiaje wenzake ambao pia hawana?
Wengine hawana kuhusu teknolojia, vipi mtawasaidia vipi fahamu hiyo?
Yeah.
Ata Wasaidia viziwi wenzake kama wasichana kuweza kupata mafunzo ya hii digitali kwa ajili ya matumizi ya kidigitali.
Yeye sasa imempa picha gani yeye kwenye future yake ya kuwa mzoefu na hivi vitu?
Umepata picha ipi maisha yako mbeleni utakuwa nani? Umepata picha kwamba mfano anaweza akafanya kazi vizuri na hata akafikia malengo yake ama ndoto zake za baadaye.
Malengo yake ni kuwa nani?
Unataka kuwa nani baadaye? Baadaye katika unataka kuwa nani? Anataka kuwa daktari. Daktari.
Anajua kucheza nini kwenye mitandao sana sana? Uzoefu wake kwenye nini?
Kwenye nini? Kwenye kompyuta unafahamu nini? Kwenye kompyuta unafahamu nini? Unatumia kucheza nini?
Anapendelea.
Unapendelea kufanya nini kwenye kompyuta ama kwenye simu yako ya kiganjani unatumia nini? Anatumia simu nini kufanya? Kufanyia nini? Michezo ya katuni na nini anaangalia.
Hongera sana.
Kila. Asante.